Au kama mtu yupo halafu anapuuza message, hata utume message kama mvua, unashangaa hajibu. Mwisho wa mwisho unakuta unapoteza thamani yako. Lakini kitu cha pili, hakikisha usipige simu kupitiliza. Watu wengine anapompigia mpenzi wake unashangaa hapokei simu au ajibu, hapokei simu zake, unashangaa yuko tayari atume message kama mvua, mara message 5, message 6, message 7, wengine hadi 20, wengine hadi 10. Sasa hiyo ni kujishusha thamani, kujipotezea mwelekeo, lakini pia kuanza kudharaulika, kwa sababu atakuona hivi huyu kweli hizi, kwamba hivi huyu ana akili kweli, kwa sababu ataanza kureason kama mtu ambaye unconscious, alafu ni mtu ambaye umeshapagawa, umeshalewa, umeshachanganyikiwa kwa huyo mtu, kwa sababu kihalisia huwezi ukatuma message hadi na matusi juu. Lakini kosa la tatu ambalo hutakiwi kulifanya ni kuanza kutuma message za matusi au message za lawama au message.